Tunaendelea pale tulipokomea na mwanadada Niffer. Tunaendelea pale tulipokomea na mwanadada Niffer hapa kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story. Huku kuna posti nyingi sana ambazo Niffer bwana akaweza kuziposti na mimi niko hapa kukusogezea zote. Na hapa kuna huu ujumbe ambao Niffer aliweza kujitabiria kuwa hii ilikuwa ni tarehe 21 mwezi wa 11 kuwa leo nimetoka humu gerezani. Unaona bwana, ambako akaja akaachiwa tarehe 3, au sio? Haya, so hapa huyu anasema power of manifestation. We usiwahi cheza na Mungu, njia zake hazielezeki. Wakati mwingine Mungu anatupitisha mahali ambapo kibinadamu utaona kama umeonewa, lakini ni kwa sababu anajua akikuambia toka sehemu fulani huwezi. That's why anatupitisha kwenye njia ngumu ili ufike mahali unastahili. You cannot swim for new horizons until you have courage to lose another sight of the shore. Anasema by the way of the shore. Niffer, happy for you sister. Anasema you trusted the creator and the see God has done for you. So huu ni ujumbe ambao ukaweza kuandikiwa na huyu shabiki yake ambaye anajiita Favored Faraja. Haya. Lakini pia hapa watu wakaendelea kutia neno kwenye manifestation ambayo Niffer alifanya kipindi yuko gerezani, kwamba bwana atatoka tarehe 21 mwezi wa 11 2025. Alafu hapa akaja tu akaandika kwamba Waebrania 11 mstari wa kwanza unasema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Lakini pia kaja akaandika kwamba meseji milioni 1 sasa nawajibuje, lakini wanaonitafuta WhatsApp sijafungua, please msione kama siwajibu, nitaingia WhatsApp Jumatatu inshallah. So Niffer anasema meseji ni milioni 1 mpaka sasa ambazo katumiwa meseji milioni 1. Sasa anasema sasa nitawajibuje, lakini akalia. Anasema kwamba wanaonitafuta WhatsApp sijafungua, please msione kama siwajibu, nitaingia WhatsApp Jumatatu. Haya. Huyu anasema kwamba anasemaje? Anasema nikikumbuka Oji alivyokuwa anagawa uji hospitali na kuswali. Mume umepata Niffer. Nawapenda sana. Niffer akaja akasema we leo unipigie hizi story hebu. Haya, lakini pia hapa huyu ni Chief Kiando anasema kwamba samani naongea na Niffer Cosmetics. Ukamwambia karibu bosi wetu. Akasema mna vipodozi vya kung'arisha kwapa. Yeye akasema vimeisha bosi. Huyu akamtumia 250,000. Akamwambia mbona umetuma 200,000 na vipodozi vimeisha? Huyu akaja akasema hiyo ni kwa kujibu na kunijibu na kukuchosha. Pole kama umeharibika mikono wakati unanijibu. Chief Kiando akaja akasema eti muuzaji ndo kawa mfalme, wahenga hoya waamini.
Sikiliza. Ya man. Subiri, nataka nikuimbie. Nataka nikuimbie kama yule dada wa jana.
Haya, sawa.
Haya. Ya.
Ya mwisho.
Subiri, yana mwisho gani?
Haya, twende.
Ya masalaizu bikum.
Hili kumbato la
Sikiliza.
Hapa kwenye video Niffer akaja akasema mtu ajitolea ninunulie tray ya mayai ninywe mabichi nimfurahishe Karibi.
Ya.
Hili kumbato.
Sikiliza. Ya man. Subiri, nataka nikuimbie. Nataka nikuimbie kama yule dada wa jana.
Haya, sawa.
Haya. Ya.
Ya mwisho.
Subiri, yana mwisho gani?
Haya, twende.
Ya masalaizu bikum.
Hili.
Kumbato la kwanza linaenda kwa watu wote walioenda dukani kununua products wakati sipo. Haya, twende kazi, twende kazi jamani. Oh. Can you feel me? I miss you. Wa kwanza oh. Hili kumbato la pili linaenda kwa watu wote wote walioshare kwenye social medias, waliokuwa wanashare biashara yangu, wana support, waliofika dukani kwa ajili tu ya content, okay? Hili kumbato la pili ni la kwenu. Twende kazi. Moja, mbili, tatu, pasha, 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 pasha. Hilo la pili. Hili kumbato la tatu linaenda kwa watu wote ambao walipiga magoti, wakasali.
Haya, kuna ujumbe hapa Niffer ametoa, hii ni lipa namba. Anasema hii namba ya kutuma hela yangu ya mayai, chips, soda, maana kila mtu ananiomba anitumie. Haya, nitumieni humu, walai msipotuma nalia na garagara. Haya, kuna huyo wa kwanza akamtumia hapa, anaitwa Husna, amemtumia 5,000. Akamwambia kwamba najua hii utakunywa Pepsi baridi, sina hela. Niffer akasema ndio nakunywa, asante sana jamani. Niffer akasema Husna wangu asante sana, naenda kunywa Coca-Cola kwanza, nimemisi sana. So ndo hiyo soda akapost, akasema huu mwezi situmii hata shilingi 100 yangu, natumia za kwenu, asante sana kwa soda. Sasa nataka karanga ndugu zangu, mnitumie hela. Huyu hapa anajiita Perfect Pairs, A Perfect Pair Tanzania, kaja akamtumia yeye 100,000 na kusema kale chips mdogo wangu na Pepsi zako baridi. Niffer akamwambia I love you, thank you my sister Perfect Pair Tanzania. Ajirat akaja akamtumia Ajirat mdogo wake huyu amemtumia 500 na kumwambia salamu alaikum, mwambie Niffer nimemtumia pesa ya pipi. Niffer akasema ila binadamu. Lakini pia huyu hapa anaitwa nani huyu? Huyu hapa anaitwa hajamtagi hapa, lakini amemtumia 20,000. Niffer akaja akamshukuru akamwambia may Allah bless you my love, acha nikanunue mitandio walai. Niwakumbuke kwa hizi swadaka zenu, nawapenda sana wala walai, acha nikanunue nguo walau nikiwa navaa nasema hizi ni za followers wangu, bought for me. So hapa bwana ndo hapo sasa akaenda kwa zoo kununua sasa hizo mitandio. So ndo hivyo.